Oa kaua hii. Kaua eh. Oa hii. Oa kaua mwanangu. Hamna mzee kwenye gari chako. Mzee kwenye gari chako hospitali. Eh.
Karibu sana nyumbani. I want to hear. How about our business?
It's doing well. And I have a good news.
Okay, unaweza ukanielezea?
Of course. Right now we are at top 3.
Wow. Congratulations for us. Aha.
Hii ni dalili njema sana katika kampuni yetu. Maana ni dhahir baada ya miaka kadhaa tunakwenda kuchukua nafasi ya kwanza, kitu ambacho tulikuwa tunakitamani sana kufanikisha hiki kitu katika kampuni.
Naomba nichukue nafasi hii kwanza kukupongeza Mr. Medi. Hii inaonyesha kama nimepata business marketing mzuri kwa sababu haikuwahi kutokea kabla. Unajua nini? Tukienda hivi ni dhahiri tunaenda kutikisa nchini hapa Tanzania. Na hii itawezekana kwa msaada wako wewe.
Ni kweli. Unajua mara nyingi sana elimu huwa haisaidii kwa mtu asiyekuwa na kipaji. Unajua marketing ni kitu ambacho mimi nimekisomea vizuri kabisa, lakini kinachofanya paka ufanisi kazi wangu unakuwa ni mkubwa zaidi ni kulingana na talent ambayo Mwenyezi Mungu amenibariki. Na ninaamini kupitia hiki tunakwenda kushangaza ulimwengu.
Hii ni dalili nzuri sana. Kama tayari tumeshaingia kwenye top 3, ni rahisi sana kudondokea kwenye nafasi ya kwanza. Na hii ni kwa msaada wako na mchango wako mkubwa.
Ni kweli Mr. Twiz. Unajua mara nyingi sana elimu bila kipaji si chochote. Mimi nadhani utendaji kazi wangu unazidi kuwa mzuri zaidi ni kulingana na talent ambayo niko nayo. Usijali Mr. Twiz. Unajua mara nyingi mtu ukiwa na kipaji afu ukachanganya na elimu huwa ni perfect sana.
Na mimi ni kuahidi tu tukiweza kuchukua nafasi ya kwanza nitakuwa na zawadi yako nzuri sana ambayo nitakuwa nimekuandalia special kama sehemu ya shukrani.
Safi sana. Sasa umefikia wapi katika swala letu lile?
Mimi nadhani kama jinsi tulivyokuwa tumeongea, siwezi kukuangusha katika hilo swala. Nitahakikisha nalisimamia hili swala. Wewe utaweza kumuoa mdogo wangu. Unajua itikadi zangu mimi nipo kama Muhindi vile. Wahindi hawapendi familia zao ziolewe mbali, na hii ni kwa ajili ya kulinda mali eh?
Yeah.
Kwa hiyo nitalisimamia swala lako, litaenda sawa.
Safi sana. Ingawaje najua hiki kitu unakifanya kulingana na business ambayo tuko nayo. And apart from this business, I really love your sister. Nampenda sana. Natamani itokee siku awe mke wangu halali. Maana naamini pia kupitia hiki kitu ukaribu wangu mimi na wewe hasa kibiashara utakuwa ni mzuri zaidi.
Usiwe na wasiwasi kabisa Mr. Medic. Mimi nilishakuahidi hilo swala nitalisimamia, tena kwa pesa yangu ya mfukoni. Sitatoa hata senti mia katika ofisi yetu. Nitalifanya mwenyewe na nitahakikisha unamuoa dada yangu. Karibu sana Mr. Medic.
Nakutegemea sana Mr. Twiz.
Usiwe na wasiwasi kaka.
Asante sana.
Pole sana. Una uhakika uko sawa? Unajua ajali unaweza ukaichukulia kawaida, kumbe ukawa umeumia sana ndani, na ndio maana nilitaka twende hospitali ukafanyiwe vipimo vya mwili mzima.
Ondoa wasiwasi madam, mimi najisikia niko vizuri tu. Nadhani nikipata muda mzuri wa kupumzika na dawa za maumivu nitakuwa sawa. Kwa hiyo usiwe na hofu kuhusu mimi.
Kaka, mbona mimi nikikutazama wewe uko sawa kabisa? Mimi nilikuwa nakuomba tu nisikilize mimi. Mimi nitakupeleka hospitali, nitagharamikia kila kitu.
Amna, mimi nadhani nikipata dawa za maumivu zitanisaidia tu. Kwa Hiyo unaweza ukaenda.
Basi sawa, nina kiasi kidogo cha pesa kitakusaidia kununua dawa.
Ah, hiyo pesa ni nyingi sana. Dawa inauzwa 500 tu. Kwa hiyo hakuna haja ya hiyo pesa yote kunipatia mimi.
Usijali, hii nakupa tu kwa ajili ya dharura. Unaweza ukazidiwa, itakusaidia kakaangu.
Nashukuru sana kwa wema wako dadangu, na sina kingine cha kusema zaidi ya kusema asante sana.
Usijali. Basi kwa heri, nitakuona tena kwa wakati mwingine.
Habari yako? Bila shaka hunifahamu, ila taarifa zangu utazikuta ndani kwa kaka yako. Imani yangu kama utaridhia ombi langu, basi nitaishi nawe kwa wema zaidi, maana naiona salama na amani nikizitazama mboni za macho yako. Una uzuri wa kipekee sana, ni kama una kaudubu hivi na mahuru laini, na kama utakubaliana na ombi langu, hakika nitakufanya uwe malkia wa kasri la moyo wangu. Unanivutia sana Naila.
Naona sasa ushaanza kujitilisha huruma kwa matajiri, si ndio?
Yaani baada ya kuniuliza nimetoka wapi na huko nilikotoka nimekutwa na nini, unaanza kunilaumu kweli?
Nisikilize wewe, sina haja ya kukuuliza umetoka wapi wala umepata matatizo gani. Hivyo mwanaume utabadilika lini? Lakini kila siku ni wewe tu, ambacho uelewi kitu gani? Unapenda sana vitu vya kupewa, si ndio? Mjini hapa utageuzwa mtoto wa kiume, si unaelewa? Wewe penda penda tu vya kupewa pewa na matajiri, ujue amevipata vipi. Wewe nitolee hivyo macho, ila ndio nishakwambia na hizo hela naomba. Nipe hizo hela.
Adela, huko nilikotoka nilipatwa na ajali, na hii pesa ambayo nimepewa ni kwa ajili ya matibabu. Asa unataka pesa ya kazi gani?
Matibabu? Matibabu ya nini? Mimi sijali lolote kuhusu wewe. Kama umepata ajali, umeumia, mimi sijali. Kwanza umeumia wapi mwenzangu? Mbona sioni hata jeraha lolote ulilokuwa nalo? Afu unaniambia umeumia. Eh? Hivi wewe umeona mimi ni mwanamke wa kunitumia tu, kunitunza uwezi, si ndio eh? Kunitunza uwezi? Alafu wewe unapenda vya bure, si ndio? Naomba hizo pesa. Hutaki kunipa hiyo pesa eh? Na kuomba hiyo pesa unaing'ang'ania. Sasa nisikilize. Usije ukanilaumu. Lawama zako sizihitaji. Naomba uniache, ninachokifanya nachokiona ni sahihi, niache. Hata nikiona mwanaume mwingine sitaki kufuatilia maisha yangu. Mshenzi wewe.
Adela, yani ndo tumefikia huko?
Adela, yani ndo tumefikia huko.
Shikamoo kaka.
Marhaba. Njoo hapa. Bila shaka umekutana na mgeni hapo nje.
Ndio.
Basi huyo ndo mwanaume ambaye nilikwambia anatakiwa kukuoa. Unajua dada yangu, nahitaji uweze kuolewa na huyo mwanaume kwa sababu ya maslahi ya kiofisi. Hizi mali kama jinsi unavyoziona tumeachiwa na wazazi wetu, tunatakiwa kuziendeleza, ziendelee kukua, zisiende kufa. Kwa hiyo ukiweza kuolewa na huyu kijana, ana mchango mkubwa sana katika ofisi yetu. Hii itasaidia sana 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 tusiweze kushuka chini. Kwa hiyo naomba unielewe dada yangu, ni kwa nia nzuri sana. Utatakiwa kuolewa na huyu kijana kwa namna yoyote ile. Bila shaka umenielewa.
Hapana kaka, sijakuelewa.
Naomba unisikize kwa makini, Nela. Huyu kijana kwanza sio mnyanyasaji, lakini pia ana roho nzuri sana ambayo ukiishi naye utapata amani katika ndoa yako. Usije ukawa unafikiria vijana huko mtaani, huyu mwanaume anakufaa. Kwa hiyo mimi kakako nishafika mwisho. Utake usitake, utaolewa naye. Umeelewa?
Lakini kaka, hii sio haki. Mimi nina haki ya kuchagua mwanaume ninayempenda, sio wewe unichagulie mwanaume.
Kwa hiyo kuchagua, unataka kuchagua pumbavu huko mtaani, watu ambao hawajasoma, watu ambao hawajui chochote katika maisha. Mimi naongea kama kakako, utake usitake, utaolewa na Medic. Nela, Nela, shenzi kabisa. Karibu sana nyumbani Mr. Medic.
Asante sana.
Kama jinsi nilivyokuwa nimekutambulisha, huyu ndo dada yangu anaitwa Nela. Nela, unayemwona hapa mbele ndo business marketing wetu, na huyu ndo mtu pekee ambaye sasa hivi anaipigania ofisi. Kama unavyoona inazidi kufanya vizuri, tuko nafasi ya tatu sasa hivi. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo nilikuwa nimekutambulisha kwamba anahitaji aweze kukuoa, na mimi kaka yako nimeridhia, sina wasiwasi kabisa katika hilo, kwa sababu namjua vizuri, nafanya naye kazi, nafahamu mienendo yake jinsi ilivyo. Kwa hiyo nikaona ni vizuri niweze kuwakutanisha ili muweze kubadilishana mawazo. Kama unavyojua lazima muweze kujuana, si unajua eh? Kwa hiyo Medic, karibu sana nyumbani. Dadangu ndo huyu, dadangu Medic ndo huyu, nadhani niwapatie time ili muweze kubadilishana mawazo, muweze kufahamiana zaidi. Sawa dada? Medic.
Naam.
Mimi niko ndani. Kama ukihitaji vinywaji, dada yangu yuko hapa, vimejaa kwenye friji, atakuwekea. Jisikie uko nyumbani kwako, kuwa na amani.
Asante sana.
Basi ngoja niwaache.
Naila. Nadhani kaka yako ameshakueleza kila kitu. Mimi na nia iliyo njema sana na wewe, na ninaamini kama utakubaliana na ombi langu, basi nitakwenda kuishi nawe kwa amani zaidi. Kusema kweli, unanivutia sana, hata nikikutazama najikuta na enjoy tu. Unajua Naila, nakuona kama hitaji la moyo wangu. Hakika najiona nimekwenda kupata mke sasa, maana naiona future yenye furaha, yenye amani na upendo. Naomba ukubali ombi langu, naamini hutajutia kuwa na mimi. Sawa Naila?
Hivi una akili kweli wewe? Na kusikiliza hapo namba moja tu maneno yako hapo. Hivi wewe kaka, unajielewa kweli? Una akili sasa wewe? Hivi unawezaje kupanga mipango ya ndoa wakati mtu hata umfahamu? Unajielewa kweli wewe kaka?
Relax Naila, relax. Unajua haya mambo yanaenda taratibu, na naamini kila kitu kitakuwa sawa. Kikubwa ambacho ungetakiwa kukiangalia ni nia yangu. Nina nia iliyo njema sana na wewe, lakini pia hata kakaako nimeshaongea naye na akanielekeza kuhusu wewe, na nikaona kabisa tabia yako na yangu vinaratana, na ndio maana nimekuelekeza na kukwambia ninaiona future yenye amani, yenye upendo. When I say I love you, I mean. Nakupenda sana Naila.
Unajisikia unachokiongea? Nisikilize kwa makini. Sikupendi na sitokaa nikupende mtu kama wewe. Muone vile. Unapiga tu hizo porojo zako na kuangalia tu.
Come on Naila. Unajua nikwambie kitu? Tulia kwanza, tulia kwanza, tulia, tulia kwanza, sawa? Unajua nikwambie kitu Naila. Unajua muonekano wako wa nje unatafsiri kabisa kilicho ndani. Na kwa mwanamke ambaye anajistiri, mwenye misimamo yake, hawezi kuingilika kirahisi kama hivyo unavyofikiria. Kwa hiyo hata unavyonikataa kama hivi, hii ni dalili nzuri kwa upande wangu. Na mimi naamini tunakuelekea kutakuwa ni kuzuri sana Naila. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana.
Nisikilize kwa makini. Nikome kama ulivyokoma kunyonya ziwa la mamako. Mbwa wewe. Oh, Lemi.
Naila.
Mguu ulikuwa unakuja kwako.
Okay. Akijaribika kitu lakini tunaweza tukaenda tu.
Hapana, usijali, tunaweza tukazungumza tu hapa hapa. Vipi lakini unaendeleaje?
Kiukweli namshukuru Mungu, baada ya kutumia zile dawa kidogo najisikia afadhali. Maumivu nasikia kwa mbali sana.
Nashukuru sana kusikia hivyo. Samahani sana Lemi. Kuna kitu nilihitaji tuzungumze kama utojali.
Hakuna shida sister, wewe zungumza tu, wala usiwe na hofu.
Mimi nilipendekeza tupate sehemu tulivu tofauti na hapa. Tafadhali.
Haina shida sister, usijali.
Pole sana kwa kukuweka sweetheart.
Usijali kipenzi changu. Hata hivyo pia nimefurahi sana kukuona.
Sawa baby. Lakini si unajua kama birthday yangu ni kesho kutwa tu hapo. Sasa nilikuwa nataka kujua baby wangu umeniandalia zawadi gani, umeniandalia kitu gani kizuri?
Ah, Adela, mbona una haraka hivyo mpenzi wangu? Hilo jambo mimi sio la kunikumbusha, mimi nalielewa na nalifahamu kabisa yani. Alafu sasa niko na notebook, nimeandika mambo muhimu sana na moja hapo ni kuhusiana na hiyo tarehe yako ya kuzaliwa. So unajua Adela ninavyokupenda. Kwa hiyo siwezi kuwa mbali na wewe. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa kuhusiana na mimi na hiyo zawadi umeipata kwangu mama.
Mimi najua jinsi gani unavyonipenda mpenzi wangu. Lakini mimi nilikuwa nataka tu nijue utanizawadia zawadi gani siku ya birthday yangu.
Adela, natamani kuvitaja kwa sasa, lakini naamini muda sahihi bado hujafika. So unajua this is a surprise. Na surprise huwaga haisemwi. Nikisema surprise sasa hivi nimeshaitoa makali yake. Kwa hiyo siku maalum ikifika utaiona tu Adela, usiwe na shaka. Nikwambie kitu kimoja tu Adela, katika hii dunia yote ambayo unaiona hii, furaha yangu mimi ni kukuona wewe tu na sio kitu kingine chochote. Kwa hiyo nitakupa na wewe mwenyewe pia utaifurahia.
Nafurahi kusikia hivyo mpenzi wangu. Na ndio maana sikinai kukupenda. Nakupenda sana. Na mahaba yangu kwako yamejaa full. Nakupenda sana Nilo.
Mimi nakupenda zaidi Adela.
Samahani sana Lemi. Lengo la kukuita hapa, naomba unisaidie kitu.
Usijali Nela, wewe zungumza, mimi nakusikiliza.
Kakaangu anatamani sana nimpeleke boyfriend nyumbani kamtambulishe ili aweze kunioa. Lakini mpaka sasa sijaona mwanaume wa kumpeleka kwenda kumtambulisha kwa kaka. So nakuomba sana Lemi, nikuchukue ili niweze kukupeleka kwa kaka nikakutambulishe kama boyfriend wangu. Tafadhali sana Lemi, nakuomba.
Lakini Nela, mbona mimi muonekano wangu haufai hata kwa kufananishwa kwa boyfriend wako? Litawezekana vipi hili swala sasa?
Usijali kabisa kuhusu hilo Lemi. By the way, kakangu anahitaji sana ili niweze kuwa na furaha. Kama mimi nimechagua kukupeleka we pale, hakutokuwa na shida yoyote. Naomba tu nikubalie.
Mimi nimekuelewa sana Nela, lakini kiukweli naona kama umenipatia mzigo mkubwa sana kwa upande wangu, na huu mzigo sidhani kama nitaweza kuubeba.
Kama nilivyokuambia, usijali kabisa kuhusu hilo. Niamini.
Karibu sana nyumbani. Bila shaka huyu ndio yule mzee taka.
Hapana kaka.
Ni nani sasa?
Kaka, kwa umri niliofikia nina maamuzi ya kuchagua chochote kile. Kaka, ni kwa muda mrefu sana nilikuwa nikitafuta furaha yangu. Hatimaye nimefanikiwa. Na mimi naelewa kaka. Hatimaye nami nimesogeza furaha yangu karibu. Naamini kakaangu utaniunga mkono kwa hili.
Una maana gani? Mbona kama unazunguka sana? Nakusikiliza.
Kaka, unayemwona mbele yako sio mzoa taka. Huyu ni mwanaume pekee ambaye nimetokea kumpenda sana. Ni mchumba wangu.
Mshenzi mkubwa wewe. Una kichaa? Yaani mimi nimehangaika kukusomesha alafu unamleta uchizi hapo nyumbani. Huyu ana hadhi ya kuwa mtu wako? Wewe, nakupa sekunde 5 toka kwenye nyumba yangu. Toka bana! Ausikie? Toka! Mshenzi mkubwa wewe.